Dhambi zimekuelemea na bado ya matatizo nayo yanakutesa. Yesu anasema, "Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Nataka nikuambie, huo mzigo uliobeba Yesu anaweza kupumzisha. Huo mzigo uliobeba Yesu anaweza kukupumzisha, anaweza kukusaidia, anaweza kukushusha, anaweza kubeba. Sisi wote tuona tumebebewa mizigo mingi na Yesu. Aibu hizo ulizo nazo, watu wanaweza kusema nazo, Yesu anaziweza kuzibeba. Watu wanabadilishwa huku, watu wanabadilishiwa maisha huku kwa Yesu. Huku sisi hatugawi hela, wala hatukwambii kwamba tunagawa pesa. Huku hatugawi hela wala hatugawi pesa, lakini huku unapata uzima wa milele na duniani hapa unapata mara mia. Yaani hakuna wa kukuonea mjinga mjinga yoyote, eti mtu na kauchawi kauchawi chake, eti mtu na kauchawi kauchawi chake aje akutengeneze wewe. Hakuna wa kukutengeneza wewe, hakuna wa kukutengeneza. Unapompa Yesu maisha yako unakuwa salama, una haja ya kutembea na mailizi kifuani. Haya mailizi, wenzako wanavaa cheni wanapendeza, wewe unavaa ilizi. Wengine mmeweka mailizi viunoni, wenzako viunoni wanavaa shanga, wewe unavaa ilizi. Oh, mabatizo hayo, wewe unavaa mailizi. Wengine mmechanja, napiga machanja, alafu waganga wajinga sana, eti unaenda anakuambia umpelekee jogoo. We mwenyewe mwaka mzima jogoo unakula mara moja, alafu mganga anataka umpelekee jogoo. We mwenyewe hiyo paja la kuku, kuku mzima hujawahi kumkula peke yako, unaenda kumpa mganga na familia yake. Huo ni ujinga. Yesu hataki kuku, Yesu hataki hela, Yesu hataki hela yako. Atupokei hata mia, unampokea bure na unaponya bure.
Salama, shikamoo.
Na mbinguni unaenda.
Jambo, karibu.
Yaani hatoi, hapokei chochote, wala hataki mbuzi. Eti kuna baadhi ya watu wanakuambia hili jambo haliwezekani mpaka umlete mbuzi mweusi. Tumba, wewe mbuzi wa nini? Mbuzi wa nini? Watu wanakula mbuzi kitoweo wanakula, wewe mbuzi unapeleka kwa waganga. Elimika mtu wa Makajino, pokea habari hizi njema tumekuletea, ambaye hataki shilingi yako, hataki mia yako, anataka moyo wako. Mpokee Yesu leo, maisha yako yabadilishe. Yesu anabadilisha maisha. Hakuja duniani kupoteza muda, alikuja kwa ajili yako wewe ambaye umepotea. Anakupenda sana Yesu, anakupenda sana Yesu. Wala hapa hatujaleta udini. Kuna watu wanadhani tumeleta dini, hatujaja kuleta habari za dini, tumeleta habari zitakazokusaidia maisha yako, tumeleta habari zitakazokusaidia maisha yako. Hatujaja kukwambia ubadili dini.
Amen.
Wewe ukitaka kubaki na dini yako, baki nayo, lakini mpokee Yesu, alafu atakutengeneza ndani. Kumpokea Yesu wala sio mchakato, wala sio mchakato mzito, ni jambo rahisi tu. Tena madaktari wanachukua muda sana kwenye kuponya. Yesu ni titi for tat,
Amen.
anakusaidia. Yesu ni mzuri sana, ni mzuri mno.
Amen. Ndio.
Narudia kusema, yawezekana kuna akili nakwambia hawa vijana wamekosa kazi za kufanya. Yawezekana kuna akili na kudanganya inakwambia hawa vijana wamekosa mambo ya kufanya.
Ndio. Ndio.
Nataka nikurekebishe, hatujakosa kazi ya kufanya.
Ndio.
Hiki tunachokifanya nacho ni moja ya kazi yetu tunayoifanya, ndiyo inatufanya tunaishi.
Amen. Ndio. Ndio.
Yawezekana wanasema kwamba wale hawana hela, watafute hela, wamekosa kazi ya kufanya, maskini maskini watafute. Wewe tunazo hela,
Ndio.
tunazo
Amen.
Hela, Hela.
hela.
Ndio.
Lakini Biblia inasema ya kwamba itamsaidia mtu nini apate mali zote za ulimwengu alafu amkose Yesu?
Ndio. Ndio.
Itamsaidia mtu nini? Wewe itakusaidia nini upate magari makubwa mazuri Ukifa ukaenda motoni.
Ndio.
Duniani unaishi miaka 50 tu.